Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia surati Fatir na tulikuwa tumefika kwenye aya 6 ya sura hii ambayo inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Hapo ndipo tulipokuwa tumesimama katika darasa lililopita na tukaona tahadhari ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na nani? Kuhusiana na shetani, kwamba lakum aduu, huyu shetani kuna nyinyi ni adui, kwa nyinyi mfanyeni adui vile vile, kama nyinyi mfanyeni wadui na nyinyi mrejeshe kwake wadui. Inama yadu hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika yeye analingania watu wake au kundi lake wawe katika watu wa nini? Watu wa motoni. Tabani yeye anaona lazima apate nini? Apate wafuasi. Na ndio inavyokuwa katika dunia. Kila anayelingania lake, alikuwa na fikra yake, habaki na fikra yake mwenyewe. Anataka daima apate nini? Apate wafuasi, memba wa kwenda nao katika fikra ile. Ndio inahesabiwa kwamba hapa amefanikisha katika nini? Katika jambo lake. Lakini jambo mtu anapokuwa nalo yeye mwenyewe tu, siku zote hajaona kama kuna nini? Kuna mafanikio. Ndio maana watu wanakufa kwa ajili ya kutafuta watu kufikia malengo yao. Wanakufa kwa ajili yao na wanapoteza mali, wanapoteza wakati wao, wanapoteza fikra zao, wanapoteza vitu chungu nzima kuhakikisha kwamba wanafika kwa nini? Wana watu wanaofuata katika fikra yao, hata kama fikra iwe mbovu. Tunafahamu jamaa, hata fikra iwe nini? Iwe mbovu, lakini watu wanagharamika. Wanagharamika kwa fikra hiyo. Utajiuliza kwa nini? Kwa sababu ndio wanakiamini chao. Sawa? Wanakiamini chake. Wanakipigania. Kikuwa kibovu kwa sababu ule ubovu ndio wanaotaka, ndio wanaopigania. Sawa? Kwa nini watu wawe vinginevyo? Wanapigania ile. Yunfikuna amwala, Allah Subhanahu wa ta'ala ametuambia katika iliyopita, alladhina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah, watatumia mali zao kuzuia watu waseme, liyasuddu, kuzuia katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Watazitumia, alafu itakuwa kwa wao nini? Itakuwa ni hasara kwa wao, ni majuto, lakini watatumia kwa. Na wanafika pahala wanajiona kwamba wamefanikisha, au sio? Leo kwa umeweza kuanzisha vyuo, alafu ndani yake ukatia fikra za ubaradhuli, za usagaji, na ukaona umepata vijana chungu nzima 200, 300, 400, unahisi umefanya nini? Umefanikiwa katika malengo yako, au sio jamani? Umefanikiwa. Sasa japo malengo yenyewe tunasema ni malengo ya muda, lakini umefanikiwa kwa sababu watu watakapoamka, watu watakapokuwa watatambua kwamba hichi ni kibaya, hawatoiachia fikra ile kwenda, au sivyo? Wataizuia na itaangushwa. Ndio sasa ikiporomoka, wewe umefanya nini? Umekula hasara. Leo tazama umma wa Kiislamu ulikuwa muda mrefu umeporomoka, mambo yanakwenda sivyo, watu wanaoongoza umma watu wote legelege, hawajitambui, Waislamu wanaonewa huku wanaonewa huku. Lakini ilipokuja wakati watu wakatambua Uislamu wao, umefanya nini?
Wamerejea, hijabu imerudi katika nchi za Kiislamu, watu wanatambua wajibati zao, au sivyo? Wanafanya ibada. Wewe tazama wakati walipokuwa watawala wa kizungu wanatawala nchi za Kiislamu zilikuwa vipi? Basi wazungu walipokuwa wanatawala nchi, zama Algeria, Tunisia huko na nchi nyingine, ilikuwa walidhani wao washafuta nini? Washafuta Uislamu kabisa kabisa, au sivyo? Walidhania hivyo kwa kwamba haziwezi tena kurudi hizi nchi. Waliofikiria kwa vile walivyokuwa wamepeleka yale madhara waliopeleka, ile fikra mbovu kwa wamezipeleka katika jamii. Lakini umefanya nini? Algeria na Tunisia na nchi nyingine za Morocco zimefanya nini? Chungu za Kiislamu zimerudi, zimetambua, kwa sababu wamepatikana watu baadaye wakajua kwamba sisi tuna wajibu fulani, wakasafisha zile taka ambazo zipo katika jamii, kwa sababu watu wamerejea katika Uislamu wao. Oh, haki daima ina nini? Haipotei. Sawa? Haki daima haipotei, itarudi. Uislamu haupotei kwa sababu Uislamu ni haki. Utakapotumia watu, utakapojaribu. Kwa hivyo hii ni swala la msingi kabisa kabisa kulifahamu. Kwa hiyo shetani tumeona kwamba ni adui na analingania watu wake. Lingania watu wake. Sasa na sisi lazima tulinganie watu wetu. Sisema kwa sababu makundi daima ni makundi mawili tu, Hizbu Shetani na Hizbullah. Sawa? Kundi la shetani na kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bas ndio makundi mawili katika jamii, hakuna chengine. Kwa hiyo lazima na wewe lazima ufanye wajibu wako, lazima ulinganie. Sawa? La sivyo wao watalingania na mtajiona kwamba mtarudi nyuma, kwa sababu watafikia malengo kiasi fulani, mtarudi nyuma, mtarudi nyuma, mtarudi nyuma. Na hasa alafu baadaye kwa hakuna watu wa kusaidia zaidi, wengi ndo kabisa. Mfano katika tawala za Kiislamu iko watu wenyewe zile tawala zenyewe haziko imara katika kupeleka ule mradi wa Uislamu, basi ndo kabisa itakuwa nchi, watu, wananchi watakuwa watu watakuwa wanahitajia, lakini hakuna wa kuwapa, hawapo. Sawa? Au sivyo inavyotokezea jamani? Wewe unafikiri trilioni za Waislamu hizo waliokuwepo, idadi ya trilioni ya Waislamu, au sio? Ni idadi ya kuchezewa? Eh? Ni idadi ya kuchezewa? Si idadi ya kuchezewa. Lakini shetani na awanu zake na wasaidizi wake wameweza kuingia katika nchi za Kiislamu wakaharibu nini? Wakaharibu wale watu ambao wanasimamia Waislamu, wakafanya watu wawe nini? Hawajitambui, wanakwenda tu ovyo. Sawa? Kwa hiyo inahitajia kurejesha tena. Tumeona vile vile baadhi ya vipengele muhimu, tukatazama aina za nyoyo. Nasema kwamba moyo ndio pahala muhimu, ndio anapotaka shetani, na moyo ni pahala pa nini? Pa hidaya, au sio? Utulivu wa kila kitu. Tukazungumza ya kutosha. Tunataka tutazame vile vile kabla tujaendelea na aya nyingine, tuzame kidogo njia za shetani. Huyu shetani ambaye tunazungumza anatumia njia gani? Kwa haraka haraka, njia ya mwanzo kuu anaitumia ni kupamba. Sawa? Kupamba nini? Anatupambia zuri tulione baya, na baya tulione zuri. Tumefahamiana? Katika njia kuu anayotumia shetani, hiyo njia kubwa ya msingi kuikumbuka kila wakati ni hiyo jamaa. Anapambia watu Mabaya yawe mazuri na mazuri yawe mabaya. Leo mtu anamwambia hijabu ni amri, anakuambia hijabu inatia joto. Sawa? Mwanamke anataka mjipambe, anakuambia inatia joto bwana, maguo maveli meusi. Sawa? Kivazi kile kiovu ndio kinaonekana kizuri katika jamii, na kizuri ndio kinaonekana nini? Kinaonekana kiovu, kibaya. Tena na Waislamu wenyewe, sababu shetani hachague, bali shetani wale waliokuwa madhubuti, wale waliokuwa katika imani ndio wanawataka zaidi kuliko wale ambao hapo katika imani. Sawa jamaa? Wale Waislamu shetani ndio wanawataka zaidi kuliko wale ambao hapo kwenye nini? Kwenye Uislamu. Kwa nini? Sheikh Ali ibn Abud, kwa nini hiyo? Sababu yeye hao waliokuwa katika shari tayari sharini.
Washakuwa wamo
Hao tayari washakuwa katika njia, ana hao endelee, lakini hao wanaojitia
wala wanajitosheka
ni wanaojitia shekhe, wanaojitia hawa ndio naowataka zaidi. Fahamu jamaa, hiyo ndio sababu tayari hawa tayari wapo, wala hawamshughulishi tena, hawa tayari washatengenezea njia zao na nini, wana akili zishaparaganyika, wanakwenda hawa huku. Sawa, wewe ulikuwa katika usafi, shetani wewe ndo anakukazia ile njia. Sasa utamtoa vipi? Ndio maana sasa katika njia yake nyingine, wewe ulikuwa katika unafanya ibada na nini, anaingia shetani katika njia yake kwa kupitia ile ibada zako. Waliyadhu billah, hapa pana kazi kubwa sana. Hapa lazima tufunge mlango wa shetani. Sawa, katika zile ibada zako utakutia waswasa katika ibada. Wakati mwingine ibada yako moja, mtu unafunga sala mara tatu, unatafuta nia tu, au hamna? Hamna.
iko
Wapo watu wanapiga mtu mpaka anafunga Allah, alafu bado ana nini? Anarejea, anabarika tena mara tatu nne.
anapaparika tena
Waswasa shetani. Tufahamana? Kwa mpaka ibada akikuona wewe unazingatia sana faradhi hizi na nini, uchelewi, atakutia wasiwasi katika sunna. Sunna tu hiyo haina muhimu sana.
taka unafanya
Nataka unafanya, nataka sawa. Mbona kutisha uvivu? Utasali nyumbani sunna kwanza, sunna si tumeambiwa nyumbani au la zaidi. Fika nyumbani uvaa nini? Tasali baadaye, unalala hujapata sunna yoyote. Kishakuharibia. Akupata katika faradhi atakutafuta kwa nini? Akutia uvivu katika sunna vile vile. Sawa? Hiyo moja na hiyo ndio njia anayotumia. Kwa tumesema talbisi, anakupambia katika mazuri au mabaya, na vile vile anaingia katika ibada zako kuweza kuchafua katika ibada. Sawa? Mtu mwingine, njia nyingine ni kutia hofu, kukutia ni hofu kwamba kumuogopa nani? Ni muogope watu wengine, watu wa shari muogope. Sawa? Anakutia ni hofu ni muogope watu wa shari. Bana, wewe usitafute mashaka bana. Ushakufunga yako na nini, ushasali kwa siku sala tano. Baki usitafute mambo mengine bana. Tafute watu na mambo yao bwana, tujuana na Mola wao.
wengine kuogopa wafalme.
Yote inakuja katika mtu mzima. Sawa? Kuogopa kila kitu katika, yani amri, yani wewe una ule woga wa kupindukia. Sawa? Kwa hivyo anatumia njia hiyo kukutieni hofu kwamba mkiona shari mshindo atafanya nini? Kuizuia. Tafuta shari bure bwana. Ndio kama sasa hivi mtu anapigwa pale, watu wanatizama, kila mmoja anajiogopea, unaona?
Kumbe hamjui kwamba ile ndio mnatengeneza nini? Shetani anakutengenezeni kwamba muogopane ile shari, watu wa shari wapate kuendelea na nini? Kuendelea na shari zao. Tufahamiana? Lakini mngekuwa pale mkakumbuka mkawazuia shari ile, tatokea shetani. Hiyo ni njia nyingine ambayo anatumia. Watu katika ibada vile tumesema, anakutisha shaka hizo, anakutisha uvivu katika ibada zako hivi. Pengine kuna mtu nasiha, uko tamamu, uko timamu kabisa mwaka mzima, baada ya kufunga Ramadhani hujafunga sunna hata moja. Au si kweli? Tazama hapo. Na tumesema hapa mtu anayefunga Jumatatu na Alhamis tu kwa mwaka anakuwa kafunga miezi mingapi ya ziada? Miezi mitatu pamoja na Ramadhani miezi minne. Kwa mwaka akafunga miezi mingapi anakuwa hiyo? Miezi minne, au sio? Akifunga ile Jumatatu na nini? Na Alhamis na pamoja na Ramadhani. Tazama kuchezea. Hatufungi mpaka nini? Jumatatu na Alhamisi kama sizo. Bali kulikuwa na kipindi fulani hizo sala za funga za wanawake wanasema tu. Wamewatupia nani? Wamewatupia wanawake. Funga za wanawake hizo. Hizo anapita humo. Uvivu anatengeneza kasal, uvivu hali ya juu kabisa. Sawa. Vile vile katika ibada anapita katika kwa njia nyingine ya bid'a. Atutengenezee ibada za bid'a. Unajua hizi hazina mashiko yote katika ndio unazipendelea zaidi. Miradi wakati mwingine zinakuwa sizo na nini, unapewa miradi hizo sio mara ngapi usome. Hazipo kabisa. Sawa, au vitu vingine mbalimbali ya bid'a yalikuwa ya uzushi uzushi chungu nzima. Ziara za makaburi za bid'a sio zile za sunna ambazo zimeruhusika. Anakutengenezeni, yani anatengeneza vitu ili achafue ile ibada. Na bahati mbaya sasa zile vitu vingine vikizoeleka vinaonekana sasa ndio nini? Ndio faradhi, sasa vinapanda daraja. Na unaitakidi kama sikufanya hichi itakuwa nini? Itakuwa mashaka. Katika tiba pia anaingia, mlango wake anaingia katika matibabu. Watu waache matibabu nini? Matibabu sahihi. Kunaingia katika shirkiati sasa. Sawa? Unaingia katika shirki mbalimbali za katika tiba hapo. Uchawi unakwenda katika mambo gani yaliyokatazwa, kurbani, kutoa sadaka zile kwa wasizo. Au sio abofu? Ukichinja alafu jamaa ambaye anaambia vipi jamaa? Anaambia wewe usile. Hii mbuzi imechinja mimi mwenyewe nataka toa sadaka alafu naambia mimi sile. Hii nyama itakuwa vipi? Shirasu. Haina mushkila hii. Kwa nini kwa nimetoa sadaka mimi kwa ajili ya kurbani, kwa nimetoa sadaka nichinje? Kwa nini unaniambia mimi wewe nikupa nifanye ile kazi? Unaambia wewe usile nyama hiyo wewe. Ala. Adahi na nudhur na aqiqa tumekatazwa kula. Au sio? Tunakula na sehemu tunagawa kwa wenzetu. Sasa wewe mimi nataka takarub ila Allah, nataka kuchinja ili nipate sadaka nipate thawabu. Unaambia mimi nisile. Kwa nini nisile? Umefanya nini? Na maana wewe umekupa mimi, wewe umeipeleka kwa ajili ya nini? Umefanya vibaya, umepeleka katika shirki, katika mambo ya mizimu, mambo ya mashetani. Umeona? Kwa hiyo anatupeleka huko. Sawa. Na hilo la shirki ndio ile analipendelea zaidi kuwapeleka watu. Kwamba watu kuwatoa Iblis, shetani anapeleka, anatumia njia ya shirki kwa sababu ni sehemu kubwa. Inachukua nafasi kubwa katika kumharibu mwanadamu. Shirki. Na shirki ni kinyume cha nini? Kinyume cha tauhid, au sivyo? Wakupelekeni katika shirki. Mkimuomba Allah mpaka uende kwenye mizimu, mkimuomba Allah mpaka muite mashetani kwanza, mkimuomba Allah mpaka mchinje kwa ajili ya vipi na yaka na abudu yaka Nasta'in. Mnaacha hiyo, mnakwenda katika njia nyingine. Alafu unasahau kama shirka ina shirka la dhulmun adhim. Kumbe umesahau kwamba man ashraka faqad harama Allahu alayhi aljanna, mwenye kushirikisha Allah amemnini, amemharamishia pepo. Shirki kwa kubwa na ndogo, hiyo kubwa ndio hatari. Sawa. Makaburini watu wanakwenda, sio kwenda kuwaombea ahlul qubur, lakini wanaenda kuwaomba ahlul qubur, kinyume. Sawa. Wewe unachotakiwa ni kuwaombea nini? Wale maiti, sio wao kuwaomba wewe maiti. Ombe. Sawa. Kwa hiyo milango chungu nzima, milango mingi. Hadaa na kujengea hadaa siku zote, hakupi shetani anajaribu kujengea ni uwe mtu janja mjanja vile, katika mambo yako huko huna msimamo mzuri, na hila katika kutekeleza sheria. Unakuwa wewe unajua njia nyingi za kisheria. Maana unajua zile sheria tu mwingine kama unazijua unaweza kupata milango mule ya kupenya, au sio? Sasa ndio unaitumia. Au hakuna watu wafanya hivyo jamani? Janja kisheria. Mfano mtu kamwacha mkewe, shamaliza talaka zote, sheria inasema mpaka olewe, au sivyo? Aolewe tena aachwe wewe tena, kama hapo ndo utaweza kumoa. Unatumika ujanja gani? Muhalili. Muhalili maana yake nini? Muhalili maana yake ni kuhalalisha, kufanya jambo liwe lihalalike, ndio maana yake muhalili. Una force sasa katika njia yote, katika jambo lolote, unajua jambo hili hapa lishakuwa hapa sasa hivi halina njia. Sasa unatafutia njia gani ya kupita hapa, ndio muhalili. Kwa hivyo muhalili haupo katika ndoa tu. Muhalili upo katika nini? Katika kila kitu unaingia. Sawa? Pale unapohisi kwamba umekwama, unatafuta njia ya kisheria, nitapita vipi hapa? Au wafanyi watu wa sheria wafanyi hivyo. Sasa ndio muhalili, ndio maana yake muhalili. Muhalili maana yake ni ujanja wa kupita katika kuhalalisha jambo ambalo lilikuwa tayari lishakuwa halifai tena. Kwa hivyo unamwambia mtu kaniolee, alafu mwache, na hapo umetumia nini? Umetia ujanja. Fa ujanja. Kwa hivyo anakwenda na kuolea, alafu anamwacha, na kwa akimwacha na kwa amehalalika. Lakini hiyo hapa je, itakuwa ni njia ni sahihi? Kwa sababu ametumia nini? Mitumia hadaa katika somo. Mitumia ujanja kuhalalisha jambo, sio njia sahihi, kwa sababu itakiwa itokezee hivi hivi bila nini? Bila kupanga matokeo. Tunafahamu jamaa, ile inatakiwa itokee bila nini? Bila kupanga matokeo. Ndio maana watu wengine wakija wakishtukizia hamwachi tena mke. Au hao hawajatokezea watu wakafanya mahalili wakageuka. Akasema toi. Kwa zama shetani zile madakhila zinazopita shetani. Kwa hivyo unakuwa siku zote mjanja mjanja, tunahadaa. Unahadaa watu, unakuwa huko katika mambo yako huko safi. Kutilisha ugomvi baina ya watu. Sawa? Daima khasam. Anatilisha ugomvi. Na ile ndo analiweza sana. Au unasema kaliweza sasa. Au watu na saa zote wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanagombana, watu wengine ugomvi hauishi baina yao. Wakitoka hili kutoka hili. Watu wengine wanatengeneza ugomvi hata kama haupo. Na katika hakuna ugomvi mbaya, hakuna ugomvi mbaya ni ule ambao unakuwa umetengenezwa na upande mmoja. Tufahamu jamaa? Ugomvi mbaya katika jamii ni ule ambao umekuwa umetengenezwa na nini? Upande mmoja. Mfano wenyewe mko watu wawili, mwenzio akaamua kutengeneza kuwa na ugomvi na wewe, Sasa waliokuwa huna fikra ile ugomvi, wewe ndio unapata tabu, kwa sababu yeye anajaribu kufanya nini? Anatafuta kila njia wewe uingie ndani ya nini, ndani ya ule ugomvi, japo wewe make huna ile fikra ya ugomvi. Sasa huu ni ugomvi uliokuwa nini mbaya katika jamii, ni huo kwamba pale mwenzio anapolazimisha nini, analazimisha kwamba uingie katika ugomvi, kwa hivyo anatafuta kila njia. Ndio maana akiona watu wengine njia hii ikakukosa, ana nini, anatoboa njia nyingine. Akikuona yeye ikakukosa, anakwenda anatafuta kitu chingine. Kwa hivyo daima yeye anakusokota uingie katika ugomvi, na hii pia inaleta nini? Inaleta shida katika jamii. Kwa hivyo shetani anafanikiwa ima kugombanisheni moja kwa moja au avunje zile nini, yale mahusiano, japo katika njia kama, japo sio ugomvi usikamilike, lakini tayari mtu kwenye mshakuwa na husuma, uhasama ushakuwepo, hata kama hukukamilisha ule ugomvi, lakini tayari utakuwa nini, utakuwa una uhasama na mwenzio, au si kweli? Sasa yeye akikupata katika yake ndio hapana kutengeneza roho. Sasa anaweza akakufunga, anaweza akafanya hichi, akasababisha hivi, akakufilisi. Sababu atakuwa yeye yuko na njia chungu za mahalili pengine atazitumia. Ndio maana hii pia shetani katika njia kubwa nayo anatumia khisam baina ya watu, kwamba watu uhasama daima baina ya watu. Ndio uhasama baina ahli nini, usra, watu wa pamoja, watu wa familia. Anatia. Na tunaona sasa hivi watu wanashutumu watu, wanashutumu wazee wao, uchawi na nini. Kwa hivyo anavunja nini? Anavunja usra. Ile bond zile za familia, yeye ile mfungamano ya familia ana nini? Anaivunja vunja mbali. Kwa hivyo naishi familia saa zote zina nini? Zina mashaka, zina raha. Au sivyo jamani? Kwa woga vile vile njia anatumia al-ghulu, anatilisha watu kwamba watu wachupe mipaka katika kufanya mambo. Sawa, al-ghulu, ghulu maana ni kufika, mfano unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mpaka mnamsifu vile kinyume yake. Au shekhe wenu pengine mkuu mnampenda mpaka mna nini? Mnaitakidi ana miujiza mfano. Unaona? Au mnaitakidi kwamba hakuumbwa kwa kama wanadamu wengine, ameumbwa kwa vitu vingine na nuru. Sawa? Au yani ile tunaita ghulu. Sawa? Ghulu maana yake ni kuchupa mipaka katika kufanya kitu. Kama alivyomsifu Nasara Isa ibn Maryam, ile ni katika ghulu. Wakamsifu wakasema kwamba ni nani?
Mungu mwana Mungu
Mwana wa Mungu au Mungu mwenyewe. Au ni zote vitatu hivyo, au sio? Kwa hivyo ni katika nini? Katika ghulu. Na tumekataza Mtume sasa msinisifu kama alivyomsifu Manasara Isa ibn Maryam. Lakini mimi ni Abdullahi wa rasuli, mimi ni mja wa Allah na nani? Ni mtume wake. Kwa hivyo ghuluu katika masala, kuchupa mipaka katika kufanya jambo. Maasi tena ndio njia kubwa kama tulivyoona. Chungu nzima. Ghururi tumeona pia ni katika nini? Katika njia ya shetani, au sio? Katika darasa yetu ya ghururi tumeona vipengele vingi, hii ni njia anayotumia shetani vile vile. Uongo na shahada tuzur. Sawa. Uongo na nini? Na ushahidi wa uongo vile vile. Uongo. Jamaa, uongo nao tumeona kwamba ulimwengu wote unakwenda baina nini? Ukweli na nini? Na uongo, sivyo? Tumesema kwamba kwa hivyo uongo ni sehemu kubwa ambayo anaitumia nani? Anatumia shetani. Na hii ndio aloanza Iblisi mwanzo. Kitu cha mwanzo alichotumia Iblisi ilikuwa ni kitu gani? Uongo. Iblisi walipokuwa na Adam kwenye bustani ile. Sawa? Cha mwanzo kutumia nini? Uongo. Kawaambia nini?
kula tu
Nikuelekezeni katika mti wa shajara khuld wa mulku la yabla, nikuelekezeni katika mti wa milele na mamlaka isokwisha isomaliza. Sawa, ilikuwa ni kweli wa shajaratu khuld wa mulku la yabla, mamlaka ilikuwa haimaliziki ni ya nani? Ya Allah Subhanahu wa ta'ala peke yake, au sio? Ndio haimaliziki. Kwa kutumia uongo akawapeleka uongo ule ukawapelekea wao kula ile tunda walokuwa wamekatazwa. Shajaratu khuldi hiyo ndio mti wa milele wa mulku la yabla. Kama mkila hapa mti huu mambo yote kwa mazuri. Mmezuiliwa nyie, kama kwamba naambia mmezuiliwa msije mkawa watu wa milele, au sio? Au sio jamaa? Ndio mantiki yake. Kwa hivyo tukumbuke cha mwanzo kabisa kilichotumika, kipengele cha mwanzo kilichotumika katika wadui wa Adam wa Iblisi kwa Adam ni nini? Tabia, kitu hicho cha uongo. Na hicho ndio kina na watu hawaoni tabu sasa hivi kusema uongo. Hawaoni tabu watu kusema uongo. Bali wanafushana kuwa mjanja. Hawa tuseme katika matangazo ya biashara, kuwa mjanja ushinde. Unafundisha watu wa nini? Unafundisha watu uongo. Sababu ujanja ni vitu ambavyo sio vizuri kusema unatufundisha watu ujanja. Uongo tunageuza bahati nasibu, kamari tunaita bahati nasibu, tunaita kubeti na nini. Unaona? Watu tunapoteza ile. Na mambo mengine chungu zima yote mengi sana yanatengenezwa uongo.
Sifu bidhaa.
Bidhaa hizi, advertisement hizi, matangazo ya biashara, uongo mtupu. Au si kweli? Na hasa sasa hivi unaingia uongo katika mapicha ma internet ya. Kwa sababu hakuna kitu baya kwenye sura Kwenye picha hakuna kitu kibaya. Au sio? Kutengeneza wewe kupata mtu akatengenezea vitu anakutoa kijana, wale bakari unatoka kijana hapo kwenye picha sasa hivi.
Mchinji.
Kabisa. Je, ni ukweli? Kwa bidhaa hizi za uongo mwingi. Sawa, uongo ndio unachukua nafasi. Aljahali, watu maana katika kingine kwamba uongo ndio unapelekea watu katika ujinga. Tufahamiana, maana uongo unatumia ili kufanya watu nini? Wao wajinga. Sasa hii ndio Ibilisi anayofanya kwamba wao wajinga watu wasitambue. Ile haki siku zote ukweli wao wanaokimbia wao wenyewe wanakwenda kule kule kwenye uongo. Tumalizie, muda wetu ushakwisha, baki dakika moja. Kiburi, vyeo vile vile anapita hivi katika njia za shetani. Sawa? Vyeo. Sasa vyeo, kwa sababu vyeo vina nini? Vyeo vinajenga kiburi vile vile. Unapokuwa na mamlaka, si tena si lazima uwe rais, hata wewe una watu watatu tu, watu wanne watano unaunda nao, basi unaweza kujenga nini? Kicheo kikakupeleka shetani akakughururi mule mule, ukatumia vibaya yale madaraka yako uliokuwa nayo. Sawa? Ndio unaona watu vyeo wanafanya ngono kwa kupitia vyeo vyao, wanawaghururi watu, au utafuta kazi, wanawaghururi watu. Mengine chungu nzima watu wananyang'anya mali za watu kwa kupitia vyeo vyao. Sawa, watu wanaweza kazuia la kheri kwa sababu ya cheo chake mtu. Juma yeye ndo ana mamlaka ile pale, hapana. Hapana kutoa mawaidha, hapana kufanya hivi, hapana watu kuwazuia kunywa ulevi mfano pombe. Kwa sababu ya nini? Cheo chake. Hapana kuwazuia watu kuvaa nguo, usiwaambie watu kwamba wajistiri, cheo. Kwa sababu nini cheo? Kwa sababu wewe unakuwa uko juu na wewe una mamlaka. Ndio hatari. Cheo kwa sababu zote uko juu na unaweza unatoa amri. Kwa hivyo ile mwanadamu ile kutoa amri, shetani ile ndo anaitumia. Hapa fanya unavyotaka. Tufahamiana. Elimu, ushekhe vile vile anatumia shetani. Sawa, je, mkafikiri mashekhe anaachia? Bali wao ndo ana nini? Ndio anawazonga zaidi, kwa sababu anajua akiwapata hawa watachafuka jamii. Kwa sababu yuko wao na ndio maana watu wanafanya wanatoa fatwa sizo watu mwingine katika nchi nyingine. Sawa eh? Na unaona katika madhehebu mengine mbalimbali, angalia watu wanapodanganywa watu.
Leo watu baada ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala wanataja ya Hasan, ya Hussein, ya Ali, ya yani kama ndio wanaotaka msaada kutoka kwa wao wale. Dini inatumika. Latmi zile kujipiga na nini na kujizanjiri zote shetani anaingia. Kwa hivyo anaingia mpaka katika nini? Mpaka wa ulama anaingia vile vile. Hawachi. Na kila unapokuwa wewe unaona wewe madhubuti na kuhitajia zaidi. Lakini anasema isipokuwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atatakasa, la ibada kama mukhlasina, wale nitakuwa sina tena, Allah atakatakasa, hao wengine sina njia nao, lakini anajaribu na anafanikisha. Sababu utakuta watu wengine masheikh katika nchi nyingine mbali walifika mpaka wao wakahalalisha zile fikra za kijamaa, wakasema ujamaa wa Kiislamu na nini, wakaingiza watu wakaenda nao. Hakuachi yoyote, hamwachi shetani. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya njia ambazo shetani anapita, na zipo nyingi mno, wewe utaziona. Tumetoa hizo kwa ujumla, lakini kila pahala wewe angalia utaziona. Unapoona pahala panaingia pana kwenda sivyo, basi jua hapa shetani kishafanya nini, kishaingia hapa. Tumefahamiana eh? Hiyo basi utazijua madakhala anazopita nyingi. Nataka sisi tulikuwa na usafiri, tulikuwa na nidhamu nzuri, shetani kaingia. Tukaziona gari za shamba zile zamani tukazipiga vita, au sio? Tukaanza kuzita babu za mbwa, sio na nini na nini, tukaanza kuzibomoa kidogo kidogo, au sivyo? Ukitaka kumua mbwa unasema nini? Mpe jina baya, au sio? Tukaleta gari mpya, tukasahau mfumo ule wa gari zile, kwamba ule ulikuwa umeweka una stara. Wanawake wanakaa siti za mbele, wanaume wanakaa nini? Wanakaa nyuma, au sio? Tukaua, tukaweka gari za pamoja, tukaondosha stara. Mwanamke tunagongana ndani ya magari wanawake na wanaume bila stara yoyote. Shetani kaingia katika hili. Kwa hivyo hakuacheni. Foleni zile, foleni zilikuwa na wanawake na wanaume. Ukienda katika sehemu nyingine, mkikaa wanawake mbali na wanaume mbali, wanakuambia vipi hapo? Wote mnabagua ajenda. Au si kweli jamaa? Unataka wote mkae wanawake na wanaume hivi?
Sasa hivi kuna usafiri wa bodaboda tena wenyewe.
Na boda boda zimeingia za nazo vile vile, mtaona kama kitu kimerahisishwa upande mwingine, lakini upande mwingine shetani kanini? Kwa sababu ile faragha yanapokaa mwanamke na mwanamume katika kile chombo, hakuna nini? Hakuna heshima. Mbali hilo anaingia zaidi shetani, kama watu sasa wanapeana namba za simu na bodaboda, watu ambao hawana nini? Ana alaka, humjui yuko vipi na nini, ndio inaanza kupita vineno vibaya vibaya vinapita, mteja wangu na nini, mambo yanaanza kwa. Kwa hivyo sawa, hakuacheni nyinyi. Sasa ilikuwa hamkutambua nyinyi, mkaja tupigie, mtaona maslahi anakupambia kama nilivyosema mwanzo, maovu anakufanyia ndio umeone maslahi, na maslahi atakuona yawe maovu. Kwa hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hivyo tumesema njia nyingi. Tumeona masokoni humo vile vile shetani anapita, au hapiti sokoni? Matusi sokoni nini, ujanja Ndio kwake katanda sasa kule kaweka zile neti zake, shabaka zake.
Huko ndo kwake, huko ndo kwake.
Sasa wanakwenda sokoni, matusi matupu, ujanja mtupu, bidhaa mbovu, mtu anakuuzia samaki kishaoza kishakufa mara mbili, wanakupiga bei alafu muoni. Wote humo ujanja. Allah tunusuru inshallah. Kwa hiyo tutakuwa tumalizia kipengele hichi, tutakuja kuanza inshallah aya 7 katika darasa ijayo. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, wa jazakumullahu khairan.